Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu, mahali popote ulipo, naendelea kunifuatilia na kunitazama. Leo nataka nikukumbushe vitu hivi ambavyo vipo kwa sasa vinatokea. Mwana wa Mungu, hizi nyakati tulizonazo ni nyakati ambazo kama sasa ulikuwa unapuuzia au ulikuwa unawaza kwamba Yesu hawezi kurudi, nikupe tu taarifa kwamba Yesu anarudi na dalili ambazo zilionyeshwa na tayari zipo zinaonekana. Mfano, ukisoma kitabu cha Timotheo wa pili na ile sura yake ya 3 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, pale vitu vilitabiriwa kwamba kutakuwa na moja, mbili, tatu, na tayari vipo vinaonekana. Lakini leo sitaki sana kugusia huko, leo nataka tu nigusie hapa ambapo watu wengi sana wameumia na watu wengi sana wamesononeka, alafu ndani ya muda mchache sana. Nataka nizungumzie hivi vifo vya Tanzania vilivyotokea ghafla sana, alafu ni vingi kwa muda mchache. Mfano, tukianza na mwezi wa nane, mwezi wa nane tulimpoteza mwimbaji aliyekuwa kwenye kikundi cha Zabuloni. Ilikuwa mwezi wa nane kama sijakosea. Yule Joseph Michael kama sijakosea, tulimpoteza, tuliumia sana, tuliumia na tulisononeka pia. Lakini hatukukaa muda mrefu sana, hapo katikati tukaja tukampoteza yule dada aliyekuwa mtangazaji wa redio ya Wasafi. Tukampoteza yule dada Mashauzi Mashauzi yule tukampoteza. Hatukukaa sana tukaja tukampoteza yule mzee anaye mwigizaji mwenye kilungu mnaofuatiliaga na hisi mtakuwa mnamfahamu. Tukampoteza yule mzee mwenye kilungu, kawa ameondoka. Of course waigizaji waliumia na mashabiki zake pia waliumia. Hatukukaa sana tukampoteza tena dada mwingine mwigizaji na yeye. Yaani hivi vifo vyote vinatokea ndani ya muda mchache sana, alafu vinagusa pale ambapo yani vinagusa kwa watu ambao wanafuatiliwa kwa wingi. Mfano, mtumishi yule wa Zabuloni alikuwa na watu wengi, tulikuwa tunamfuatilia, tulikuwa tunampenda. Haya, tumetoka kwa yule dada, hatujakaa hata mwezi mmoja, tumepata changamoto ya pale Kariakoo, gorofa kudondoka, poromoka, limeumiza watu wengi sana, na pia majeraha ndio hivyo bado, ingawa bado wanaendelea na matibabu, lakini ni kitu ambacho kikiangalia bado, yani kwa Tanzania, kwa nini tunapata hivi vitu vingi alafu muda mchache? Lakini tukiwa bado kwenye majonzi ya kuporomoka kwa gorofa, tumepoteza tena msanii mwingine, mwigizaji. Ni mkaka fulani hivi bonge bonge, sijamfuatilia, sijajua anaitwa nani, lakini nimejaribu kutazama kwa sababu ni kifo ambacho kimeumiza watu wengi. Nikajaribu kuangalia alikuwa na kazi gani ambayo watu labda wameumia, lakini nimekuja kufuatilia ni mwigizaji sasa nikawa najiuliza kwa nini inaguswa, alafu kwa nini yani watu ambao Tanzania wanaangaliwa, watu wanatazamwa kwa nini? Wewe jiulize, hivi vifo ni kama vifo vitano sita hivi, alafu vimetokea ndani ya muda mchache. Sasa tunavyozungumza ni mwezi wa 11, tupo kwenye tarehe za 10 na mwezi wa 11, alafu hivi vifo vimetokea vingi, alafu ndani ya muda mchache sana. Mimi nakukumbusha tu saa iliyobaki kwa sasa hivi, mwana wa Mungu, ni saa moja tu ya kutubu, ni saa ya kuomba rehema, ni saa ya kutengeneza njia zako sasa wewe, kwa sababu hii dunia au kifo, tuseme kifo hakina taarifa. Mfano wale walioporomoka pale gorofani, waliodondokewa pale gorofani hawakuwa na hili wala lile, na laiti kama pangekuwa na dalili, mtu mwingine asingeenda hiyo siku kazini, lakini ndo kazi, anapata chakula pale, mahitaji yake anayapatia pale, kila kitu anakipatia pale, lakini ikatokea sasa. Hebu piga hesabu, baadhi ya watu wengine walikuwepo pale walitoka na nazungumza na ninyi ambao mlitoka pale mkiwa salama na ninyi ambao mmetibiwa.
Mwenyezi Mungu awajalie muendelee kupona, lakini utakapopona, hebu angalia sasa njia zako. Je, ulikuwa njia zako zilikuwaje? Kwa sababu baada ya kifo ni hukumu tu, mwana wa Mungu, hamna kitu kingine. Yaani msingi au makazi ya milele inabidi uyatengenezea hapa hapa duniani. Ukishindwa kuyatengenezea hapa hapa duniani, mwana wa Mungu, mbinguni hamna njia nyingine ya kutengeneza. Yaani kule ni kwenda, ni sehemu ya yani unachagua wewe ulikuwa wa huku unaingia. Wewe kusema eti nianze kutubu au ndo niokoke upya au ndo nitengeneze njia yangu, inakuwa ni haitakuja kuwezekana. Kwa hiyo sehemu ya kutengeneza mazingira ya kukaa milele ni hapa duniani. Unaitengenezaje? Unaitengeneza ni kuamini Yesu na kumpokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako. Hiyo ndio njia sahihi na ndio njia salama kwenye maisha yako. Hapa duniani tunapita tu, mwana wa Mungu. Sisi sote hapa tunapita, hakuna atakaye kuja kukaa hapa duniani miaka yote. Sasa tengeneza njia zako, kwa sababu dalili tunazoziona, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu yu karibu kurudi, yupo karibu kurudi. Ukiangalia hivi vifo vya ghafla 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 ni dalili mojawapo za Yesu kurudi. Tunapewa hivi ili hivi vifo pia waga vinatukumbusha tutubu, kwa sababu unapoona msiba unawaza da, ingekuwaje, yani unajaribu, Mungu anajaribu kukumbusha kwamba kifo kipo, jaribu kuokoka, jaribu kutubu. Kwa hiyo elewa kwamba kifo kipo, uokoke, utubu, ili hata siku itakapofika basi ukute upo salama na ukaione mbingu. Mimi natamani watu wote tungeenda kuiona mbingu. Yaani natamani watu wote tungefika kule kwa Yesu tukaanza kushangilia. Yaani sehemu ya kukaa, sehemu nzuri ni kwa Yesu tu. Tunaanza kumsifu Mungu, tunamwabudu Mungu, tunamtukuza Mungu. Hiyo ndio furaha yangu nilionao. Na ndio maana nipo hapa ili kukupa huu ujumbe, ujaribu kutathmini maisha yako, ujaribu kutathmini njia zako. Je, zipo sahihi? Kama hazipo sahihi, badilika. Kwaona ndio maana nipo, lengo langu la kuwepo hapa na kusikia hii sauti ili wewe ubadilike, tuwe katika njia moja ambayo Mungu ametupa. Mimi sina mengi sana ya kuzungumza kwa sasa, bado tunaomboleza na tukio lililotokea pale Kariakoo. Kwa hiyo tuwaombee ndugu zetu ambao bado wapo mahospitalini. Mungu awajalie waweze kupona, lakini pia tuwaombee hao ambao wamefariki. Lakini pale kuna changamoto, kama alikuwa duniani hajatengeneza, hatuwezi tukasema Mungu amlaze mahali pema peponi. Mimi sijui njia zake alizokuwa nazo, kwa sababu unaposema mtu Mungu amlaze mahali pema peponi, elewa kwamba alikuwa mkamilifu katika msingi wa kimungu. Sasa kama mtu alikuwa hayupo kwenye msingi wa kimungu, unamwambiaje na hakutubu, unamwambiaje kwamba alale mahali pema peponi? Kwa hiyo yeye mwenyewe na Mungu wake, lakini tunashukuru tu Mungu kwamba waliokufa ni wachache, waliokombolewa ni wengi ambao bado wanapumua. Sasa we kama unapumua, jaribu kuangalia njia zako. Mungu akubariki sana. Amen.